Mimi kitu ambacho ningependa kuambia wananchi wa Kenya ya kwamba tuseme sasa wale wahubiri ambao watakuwa kule ambao wanaenda kuombea Raila Amolo Odinga, kama Raila Odinga ataanguka, hawa wahubiri tutawalaumu, tutaona ya kwamba wale wahubiri sio watumishi wa Mungu, kwa sababu kama wataenda kuombea Raila Amolo Odinga, Kama wataenda kuombea Raila Amolo Odinga alafu Raila Odinga aende kule aanguke, wale wahubiri washiriki wote wanaenda kwa hizo makanisa wahame, kwa sababu wale hawatakuwa wahubiri. Kwa sababu kama ni kwenda kuombea Raila Amolo Odinga, tunarejea kwamba Raila Amolo Odinga aende akae, aende apate kile kiti. Na ninaposema hiyo nasema hiyo kwa sababu ya kwamba hii sio mara ya kwanza hawa watu kudanganya Raila Amolo Odinga. Uhuru Kenyatta alimdanganya wakati tulikuwa tunaenda kwa election. Alimdanganya wakaenda wakalima barabara ya kwenda Bondo. Yaani kuonyesha watu kwamba ati sasa huyu ndio rais. Anaenda kuchukua kiti. Lakini baadaye hakuchukua. Sasa tena wameanza game ya kwenda kuombea mapema kabla hajapata kiti. So wale wahubiri wache sasa tuangalie, tuwawekee macho. Tuone ni nini itafanyika. Kama Raila ataanguka, wale wahubiri wote watakuwa wahubiri wa uongo. Nimemalizana na hiyo. Wacha niende ile ya Mandela. Ruto, Mandela.
Mada yako.
Hiyo ndio mimi nimeleta mpaka niongelee hiyo kwanza. Hii nilikuwa nakuzia tu. Kitu ambacho ningeambia Wakenya, hatuna president. President mwenye tuko naye sio president ambaye anajali wananchi. Na mkitaka kujua hatuna president, mshawaiona president mzima ako kwa media anasema kwamba anataka kudunga ng'ombe mashindano zikose kunyamba nyamba. Kwa sababu zina nyamba nyamba. President mzima. President mzima anaongea kwa media anasema anataka kudunga ng'ombe shindano zikose kunyamba nyamba. Wajameni, Wakenya tuko na shida kubwa kusema kweli. Sasa mimi nataka kuambia kwamba hii kitu ambacho ameenda kusema kwamba mtu akitaka kuchukua ID achukue tu bila nini yoyote. Hii Kenya mahali tunaelekea, tusipochunga Waoria watakuja kukalia hii kiti. Na hii Kenya watabeba watapeleka Somalia. Kwa sababu unajua Waoria unajua wanazaana sana. Unasikia?
Order, order, order. Oria na complain.
Oria unasemaje? Haya, kwa sababu unaona Muoria wakati atasimama Wasomalia ndio watampigia kura. Na unajua Waoria wanazaana kwa sababu hawaendangi family. Oria akioa bibi huyo mwanamke anaweka tu kwa nyumba ni kuzaa tu, ni kupata mimba na kuzaa. Kupata hiyo ndio kazi, hiyo ndio kazi ya wamama. Hawaendangi kazi. Anakuanga tu hapo tu. Kwa hivyo Oria mmoja akizaa watoto 12. Azae watoto 12 wachukue ID. Tena mwingine azae hivyo. Oria 1000 wanatosha kuchukua Kenya. Kwa hivyo hii ni kitu ambacho
Order, order.
Oria sema bwana. Haya.
Namuuliza huyu member ya kwamba anasema Wasomali wanazaana wengi. Sasa Mungu kama ametubariki tunazaa wengi, kuna shida?
Hakuna shida.
Then ya pili, tukikuwa president wa hii country kuna shida pia sisi tuko wa Kenya.
Haya, nini Oria akichukua kile kiti, sasa Alshababu watakuwa wengi sana hapa Kenya. Watajaa sana. Na tutakuwa tumepoteza nchi yetu. Hey, that's why sasa enda nimekujibu bwana
Order, order, order.
Please,
sio debate bwana.
Order na
it is not a debating forum.
Yes.
namjibu order. Namjibu hapo Al-Shabaab sema. Sasa tunasema kwamba nyinyi watu wa Bantu wa kutoka Kongo mkichukua hii kiti, si M23 itachukua hii kiti pia.
A minute, wacha amalize. Wacha amalize.
M23 wenye wamegonga Kongo sasa hivi wamepokonya hiyo government.
Pia nyinyi mkichukua hii kiti ni M23 wanachukua hiyo kiti. Ni kama kusema hivyo.
Sio hivyo.
Yes.
Sio hivyo.
Sio, usiseme sio hivyo. Wasomali wote sio Al-Shabaab, acha nikwambie.
Okay.
Sasa mkisema Wasomali wakichukua hii kiti ni kama Al-Shabaab wamechukua kiti. Pia nyinyi mkichukua hii kiti inamaanisha M23 wamechukua hiyo kiti. Mwisho maneno.
We order, order, order. Hapa nyuma kuna kelele sana. Na huku ndio VIP.
And Mr. Speaker, as a matter of fact, let us put this house in order.
Yeah. Angoma timi bwana.
Yes.
Never should we profile a community. Even the Luo can be an Al-Shabaab. Mr. Speaker, the evidences are there in place within the courts, the competent courts of Kenya, that even Luos or Luhyas have been Al-Shabaab. They have been recruited. And you can confirm this, you members of parliament. So there is nowhere on earth or there or nowhere in Kenya that a Somalian or any other person from the Somali community that is Al-Shabaab, Mr. Speaker. Tulia, tulia.
Acha ongee.
Mr. Speaker, the attitude and the culture of profiling.
Chukua hii, chukua hii.
No. The attitude and they get the media there.
Obiero, in summary.
Yeah, in summary, the attitude and the culture of profiling our Muslim brothers, it is unethical.
We are not talking about Muslims.
No. It's spoken here. I was seated there.
Ngoja, acha tu. Acha, acha. Acha.
Unasikia?
Acha tu.
The attitude and the culture. Ngoja, just allow me to finish.
Wacha, najua.
Wait, can you be order, my friend?
Najua.
Okay. Okay. If I can go by his argument that Somali origin is a dominated Muslim region, is it not? It's a fact. Eh? So if you can go by the idea that a Muslim person is an Al-Shabaab person, then we can even kill this person here.
Waambie katiba ya Kenya hata iruhusu mtu ukipewa ID uzae kama njugu.
Because he's a Muslim, and a Muslim community or Somali origins are ever here. So the attitude and the culture, Mr. Speaker, this is my concern. Never should we profile.
Ah, sawa.
Never should, ngoja, Mr. Speaker, I'm not from no.
Can you summarize, Obiero, because you want to
Never should we profile. This is a bunge la mwananchi. No. No, ngoja, ngoja, honorable members, confirm, get this right.
Ah.
This is a bunge la mwananchi, whether you are a Muslim or not. Or not. Never, ngoja, no, Dennis, you cannot compel me to say what I want to say. Relax, relax. Never should we profile our Muslim or Somali brothers to be a Shabab brothers. Because these are innocent Kenyans, innocent people, and we cannot go that way.
Yes. Yes. Sawa. Okay. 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 Okay, hiyo inaeleweka, lakini kila hata mtoto mdogo anajua Al-Shabaab wanatokanga Somalia.
Wewe gunia sana.
Obiero, order.
Wacha mchezo Obiero. Obiero, Obiero. Obiero. Obiero, Obiero unakosa mahesabu. Obiero. Obiero. Pole Obiero, kama Obiero. Obiero, Obiero, punguza hasira. Punguza hasira.
Obiero, Obiero.
Obiero, punguza hasira. Al-Shababu ni watu wabaya, sio watu wazuri. Al-Shababu sio watu ambao tunaweza sikia. Hii ni kitu ambacho sisi tunajua ya kwamba kilitokea saidi gani. Hata kama walio wako ile sai wameenda wamejiunga, lakini kuna mwanzilishi ambaye alianza hiyo kitu ambaye anatoka hiyo side. Kwa hivyo pole, kama labda pengine kuna ndugu yako ameenda Al-Shababu na nimekukosea, pole bwana Obiero. Asante.